Jamani, sisi tulifanya usajili kwa ajili ya kuboresha timu yetu, hatukufanya usajili kwa ajili ya kujenga timu yetu. Wachezaji ambao unaona walikuwa last season, mikataba yao iliyoisha, tuliwaongezea mikataba. Lengo ni kuhakikisha wanabakia na wanakuwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Tungekuwa tuna ulimbukeni tu wa wachezaji wapya, maana yake tungemwacha Maxi asingeongezewa mkataba, tungemwacha Duke Abuya asingeongezewa mkataba, tungemwacha Mudathiri asingeongezewa mkataba, tungemwacha Pacome asingeongezewa mkataba. Lakini ukiangalia tumeongezea mkataba wa wachezaji muhimu, maana yake tulikuwa tunakuja kuboresha timu yetu. Hatukumsajili sisi Boyeli ili aje aanze mbele ya Prince Dube. Tulikuwa tunaamini tuna striker wetu namba 1, Boyeli aje kuongeza changamoto kwa striker anayeanza. Hivyo hivyo kwenye nafasi nyingine. Nafasi pekee ambayo mtu yupo anaanza comfortable kwenye timu yetu sasa hivi ni namba 10 ambayo anaanza Mohamed Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu namba 10 wetu wawili wote wameondoka. Ameondoka Azizi, ameondoka Chama. Kwa hiyo Doumbia ndio namba 10 mpya, ndio maana anaanza. Hata Mzize angekuwa fit, maana yake hata Chikola angekuwa anakaa mbao. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi hatukwenda kujenga timu, tulikwenda kuboresha timu. Kwa hiyo hawa wapya wanaokuja hawa mdogo mdogo wanatakiwa waingie kwenye timu kwa kuonyesha ushindani. Kama hivi anaanza Dube, akija Boyeli anatakiwa aonyeshe kwamba anaweza kucheza vizuri kwenye nafasi. Hivyo hivyo akija kucheza Musa Barakonte, akija kucheza Lassine Kouma, wanatakiwa waonyeshe kwenye nafasi hiyo, mimi mpya naweza kuofa kitu kikubwa. Na hapo ndio timu bora inapatikana. Sio tu kwamba unasajili mtu kwa sababu ni mpya unamuingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo hata Boyeli anatokea bench kwa sababu anatakiwa alete changamoto kwa anayeanza. Kwa changamoto ikiendelea, maana yake wewe ambaye unaanza sasa, ambaye ulikuwepo last season, ukizembea, huyu mpya anachukua nafasi yako, anakuwa regular kwenye kikosi chako. Sasa hii ni shughuli ambayo nilitakiwa niwaite, niwaweke chini, mlipie, niwape. Lakini bahati nzuri tu leo nina mudi nzuri, nimewagea hii faida ndugu zangu.
Ali, nataka unielezee tukio moja wakati wa penati. Pacome alienda kuchukua mpira akampelekea Boyeli.
Ya Boyeli.
Alafu baada ya kufunga goli Pacome alikuwa akakimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia.
Mimi nilikaa zangu pale, suli, nilikaa pale. Boyeli kasababisha penalty, Pacome kamwambia Shia lete mpira. Tunaongoza 2-1 eh. Ile goli ilikuwa la tatu na uwa mechi. Pacome kaomba mpira, nikasema ah, hiyo kamba hiyo. Ghafla Bobo Boyeli akamfuata Pacome, lete mali. Akasema Boyeli, mbona hujipendi? Hivi funga macho Boyeli angeweka nje ile. Saa hizi. Lakini ameonyesha confidence ya striker.